Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ya shaiva. Mambo ya shaiva. Bado tuko na hili sakata la Zuchu pamoja na walimu wakuu ambao wameshushwa vyeo kwenye shule mbili ambazo zilikusanyika, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10. Zilikusanyika kupewa misaada za watu kutoka nje ya nchi, na baada ya kuwa wamemaliza kupewa misaada pale wakaweka wimbo wa Honey wakaanza kucheza, kitu ambacho hiyo video imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, wale watoto na walimu wao wakiimba na kucheza wimbo wa Honey, ambapo waziri wa elimu ameweza kutoa maagizo kwamba wale walimu wote wa zile shule mbili, walimu wakuu waweze kushushwa vyeo vyao na wawe walimu wa kawaida, kwa sababu wameweza kutazama hicho kitu kinafanyika mashule, kwa wanafunzi wao na wao wakaruhusu. Kwa hiyo waziri wa elimu akadai hao walimu washushwe vyeo. Sasa kabla ya hapo maanake hii video ilipokuwa ikisambaa na nini, watu wakiona watoto wale wakiburudika na wimbo huo wa Zuchu Honey, wakiimba na kufurahi na kucheza kwa pamoja na walimu wao. Zuchu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuposti huo wimbo, waliweza kuposti hiyo video. Unaona bwana, hawa watoto wakiwa wanacheza na kuburudika na walimu wao. Unaona bwana, aliweza kuposti na akasema kwamba hii ndo maana halisi ya wimbo kuwa hit song. Unaona bwana, hii ndo maana halisi ya wimbo kuwa hit song. Sasa baada ya kuwa ameposti ile video siku ya jana na baadaye baada tu ya masaa kadhaa waziri wa elimu pamoja na waziri mwenye dhamana ya watoto Gwajima wakaweza kusema kwamba bwana walimu wa zile shule mbili waweze kuondolewa vyeo vyao wale walimu wakuu. Zuchu bwana ikabidi afute ile video. Sasa hivi hapa siku ya jana nilipita kwa Zuchu nikakuta kaposti hiyo video, watoto wakiwa wanacheza huo wimbo pamoja na walimu wao, wakiwa wanafurahi kabisa, lakini kwa sasa hivi ukipita hapo hautaikuta hiyo video. Binafsi mimi jana nilikuta. Kwa wale ambao pia ni wapenzi wa na wafuatiliaji wa Zuchu watakuwa wanakumbuka hicho kitu kwamba bwana Zuchu alikuwa ameposti hiyo video na yes, kama kawaida tu jinsi ambavyo tunaonaga watu wanaposti video zao mbalimbali za watu wakiwa wanasupport kazi zao, unaona bwana. Lakini ndio hivyo, Zuchu sasa hivi kaifuta baada ya kuona bwana serikali imeingilia kati kwamba ule wimbo hauna maadili, ule wimbo bwana hauna maadili ambao yanafaa kupigwa, ambao wanafaa kupigwa mashuleni, unaona bwana. Kwa hiyo Zuchu baada ya kuona hivyo ikabidi afute huo wimbo. Sasa tumsikilize hapa profesa akijaribu kuelezea, lakini pia tutamsikiliza Dorothy Gwajima naye akijaribu kuelezea kuhusiana na huo wimbo.
Asanteni sana kwa swali lenu kuhusu clip ambayo inazunguka kwenye mitandao ya wanafunzi ambao wanacheza huku wakiimba nyimbo ambazo kwa kweli zinakiuka sana maadili ambayo tumeyazoea, na hili jambo tumeliona kwenye mitandao na linazidi kuzunguka. Sasa ningependa tu kutoa taarifa kwamba tumeshatambua shule yenyewe iko Tunduma. Kulikuwa na kikundi kimeenda kutoa msaada shuleni pale. Baada ya kutoa msaada ule kikaweka na mziki, halafu wanafunzi wakacheka, wakacheza, na maudhui ya mziki wenyewe kila mtu ameyasikia, wala siwezi kuyarudia. Kwa kweli tunapenda kusisitiza tena kwamba mashuleni ni sehemu ya kufundisha watoto wetu na ni sehemu ya malezi, na walimu wetu wanatusaidia sana katika malezi. Lakini kwenye hili tungependa kulitolea mfano. Pamoja na kwamba walioleta mziki ni kikundi kutoka nje kimekuja kutoa msaada pale shuleni, lakini mziki ukaendelea kuchezwa na walimu walikuwepo, wakaona, hawakusitisha kwa sababu ya maudhui yaliyokuwa yanatumika katika nyimbo zile. Tumeongea na wadhibiti ubora wapeleke taarifa kule, mkurugenzi awaondoe walimu wakuu wa shule mbili, zilikuwa shule mbili, moja ya shule ya Tunduma na nyingine ambazo ni kama shule pacha, waondolewe madaraka ya ukuu wa shule.
Watafutwe wakuu wengine wa shule. Tunafanya hivi tu ili kutuma ujumbe kwa kweli, walimu wakuu tusaidieni, msiruhusu vitu kama hivi viingie mashuleni. Kwanza wazazi wanatulalamikia sana kwamba nyie mnaosimamia sekta ya elimu mnaachaje mambo kama haya yanaingia mashuleni? Sisi tunatarajia kwamba ukishakuwa mwalimu mkuu kule utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba unalinda maadili kulingana na matakwa ya wazazi ambao wametuletea watoto wao, sisi tunawalea. Kwa hiyo taarifa imeshaenda na tutafuatilia walimu wakuu wa zile shule mbili wataondolewa. Tunajua tukio lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10. Mpaka sasa hivi hatujaona hatua yote ambayo imechukuliwa. Kwa maana hiyo kulikuwa na fursa, kama mwalimu mkuu alikuwa hayupo, yeye mwenyewe angekuwa ameshachukua hatua, lakini madhali hamna kitu kama hicho kwa kweli. Tumeongea na mdhibiti mkuu ubora wa shule apeleke taarifa kule na zimeshafika kwamba mkurugenzi awavue madaraka ya kuwa walimu wakuu wa shule zile mbili ambazo tukio lilitokea. Na tunatoa tena wito kwa wazazi, walimu, watu wote, sote tusimamie kuhakikisha kwamba walau katika hata umri fulani yale maadili ambayo tunatarajia, kila mtu anatarajia, tunazingatia hasa katika shule zetu. Na tunawajibika kwa wazazi ambao wanaleta watoto wao mashuleni, sisi tunawajibika kusimamia. Sasa tukiacha mambo yakienda holela, tuna haki ya kuhukumiwa na wazazi kwamba tumeacha majukumu yetu. Sasa hiyo ni hatua tumechukua, na tungeomba walimu wengine wote na walimu wakuu na maafisa elimu wote walioko waendelee kuwa macho kuangalia vitu kama hivi visiendelee kutokea.
Naunga mkono maelezo ya Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, kwamba tukio lililotokea sio zuri na kwamba ameendelea kupeleka maelekezo kwenye taasisi hizi zinazosomesha watoto, maanake ndio sehemu pia ya malezi na makuzi, lakini wako baadhi wamekuwa wanakaidi kutekeleza maelekezo hayo. Mimi kwa nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya watoto nina jukumu la kufuatilia watoto katika sekta zote wanakopita kupata huduma mbalimbali, iwapo miongozo ya malezi na makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili dhidi yao na kutokomeza ukatili usiwapate hapo walipo inazingatiwa. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapoona hapazingatiwi, nitanyanyua sauti yangu kwenda kwa waziri wa kisekta na hatua zitachukuliwa. Wito kwa watoa huduma wote wanaohudumia watoto, kila mmoja asikilize na afuatilie masuala ya malezi na makuzi. Jukumu hili ni la kwetu sote. Umeibuka mjadala huko, mi napenda kuchati na jamii nipate maoni yao kwenye Instagram yangu. Nimeelimisha sana leo. Oh, hizi nyimbo mnawaonea, imeenda imekuwa hivi, sio sawa. Hapana, ngoja niweke wazi kabisa. Wasanii wetu wanapozalisha nyimbo zao huzipeleka BASATA. Huko BASATA husajiliwa na hupewa maelekezo wimbo gani utatumika wapi na wapi. Hilo ni la kwanza. Hatuko hapa kuzuia nyimbo, tuko hapo kusema hivi, nyimbo gani itumike wapi. Na hakuna msanii aliyeenda huko, kwa mfano kwenye hili swala la shule ya Tunduma, akaupeleka ule wimbo. Ni mtu mzima mmoja na maadili yake, ameuchukua kwenye flashi yake, akaenda nao na begi lake, akafika kule akautoa, akawawekea watoto. Wale watoto ni wadogo, hawaelewi chochote, wanahitaji kulelewa, wajue wanaburudika na nini, wakaanza kucheza. Kwa hiyo ndio maana nakubaliana na Profesa Mkenda alivyoanza na wale wakuu wa ile shule, walipaswa kusema hapana, huu wimbo sio, waweke nyimbo nyingine. Wakaukaribisha, ukachezwa na wenyewe wakajumuika kucheza. Lakini na nyinyi mnaoenda kwenye mashule ya watoto na kwenye taasisi za watoto kutoka kwenye taasisi zingine mbalimbali za kijamii, mnapeleka mambo ambayo hayafai kwa watoto. Muache hiyo tabia. Napenda kusema niko bega kwa bega na mawaziri wa kisekta ambako watoto wanapata huduma mbalimbali. Endapo misingi ya malezi na makuzi itayumbishwa, mimi nitawatolea taarifa, nitafuatilia na hatua zitachukuliwa. Tusameheane katika hilo na tusaidiane katika kujenga maadili ya watoto wa taifa hili. Kama kuna kule yameharibika haribika, huko nako tunakwenda kukujenga, tushirikiane. Lakini sasa tunachukua tunapeleka tena kwenye taasisi rasmi ili na zenyewe tukazibomoe. Hilo halikubaliki. Asanteni kunisikia.